Amemponya.
Mwingine tena.
Ondoa mashaka, kuna jambo linatokea. Viwete wanatembea, waliokuwa wamepigwa stroke wanatembea wenyewe saa hii.
Ndio.
Cheki bibi sasa, cheki bibi sasa.
Hapo.
Umenitendea mema, naenda viwango vingine.
Woo! Woo!
Mema, umenitenda mema, mengi sana oh.
Mema umenitenda mema.
Baba yangu mema.
Nilikuwa niko Zanzibar, ndio amenikuta ugonjwa huo, ule ugonjwa wa kudondoka. Nimefika pale Zanzibar kwa mwanangu. Siku ya kwanza nimempeleka hospitali kapata mtoto. Umeona siku ya ngapi hiyo? Siku ya pili. Siku ya tatu kweli nimempata mjukuu hospitali hiyo. Siku ya nne wamesema basi mtoe, toka nenda naye nyumbani. Sawa, kweli nimerudi naye nyumbani. Siku ya tatu, ya nne hiyo. Siku ya tano asubuhi kama saa 2 najisikia yani kuongea siwezi, lakini sijisikii chochote, ila mdomoni siwezi kuongea. Namwambia mwanangu, mwenzako siwezi. Yeye anacheka, anasema naye mama, umekula nini kwani? Nikamwambia sijui. Basi nimefanya kazi mpaka saa 7. Sasa najisikia uzito kabisa, siwezi kuongea mpaka kwenye saa 8. Kichwa sasa, ubazi huu wote haufanyi kazi, kuongea siwezi na kichwa kinauma. Sasa mkwe yangu kampigia mke wake, mwanae kampigia simu nani wake, mke wake. Haya, akaja akanichukua na gari hospitali. Hospitali pima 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 pima, akanambia mbona huna matatizo. Nimekaa kama masaa 4, nimerudi nyumbani usiku kama saa 12 sasa jioni. Umeona? Wakati huo sasa hapa Dar wananipigia simu, mleteni huku Dar. Mimi nikaambia kama nikirudi huko lakini msinipeleke hospitali, ila sasa siwezi kuongea, naongea kama vile niandike haraka haraka, nataka mkifika pale mnipeleke kwa Musa hapo. Umeona? Mkwe wangu akasema haya twende. Kweli wamenichukua kwenye maji mle, nimefika pale Dar. Kufika Dar asubuhi yake, usiku nimelala. Asubuhi yake wamenipeleka tena hospitali. Maneno siwezi kuongea sasa. Wao wanapenda kwenda hospitali. Mimi nataka niende wapi? Kwa Musa. Umeona? Basi wamenichukua hapo na vile kuongea siwezi, kutembea siwezi. Hivyo hivyo, lakini roho yangu inauma. Mimi najua kabisa nikienda pale kwa Musa magonjwa yangu yote yataisha. Umeona? Wamenichukua tena Kimara hapo, Bochi hapo. Bochi pale wamenipeleka mara ya kwanza. Mara ya pili nikamwambia sasa nipelekeni leo, lazima twende kwa Musa. Kweli tumekuja. Lakini wao hawapendi kwenda humu kanisani, hawapendi. Wao wanapenda kanisani nani. Nikamwambia twendeni, lakini ndo siwezi. Hivyo hivyo amenileta hapo. Nimeshinda mpaka jioni saa 12. We ndo mambo yamezidi. Lakini nilikuwa natembea kabisa, nacheza kabisa, nacheza. Kufika saa 1 watoto wanasema omba mama, mbona anazidi sana kuwa uzidi na mwili unazidi kuwa sana. Twende tukamtoe. Twendeni hospitali. Wamenipeleka tena Muhimbili hapo nani Mosi hapo hospitali. Da. Sasa ndo hapo tena toka siku hiyo tena, oho, siwezi kila kitu na kichwani sielewi chochote. Siwezi kuongea wala kutembea. Nimekaa wiki hizi 3 hapo. Wamepima kichwani, wamesema sina matatizo. Wamepima sijui wapi, wamesema sina matatizo. Watoto sasa ndo wanasema na ndugu. Mimi tena akili tena. Wamesema basi tumrudishe nyumbani. Tuendege ukafanye nini sijui.
Ehe, wamechukua hapo. Basi mimi hapo tena ndo sijielewi sasa. Wanibebe chooni, kila kitu hapo hapo. Umeona? Nimekaa hapo kama wiki, siku tatu, anasema kuna mtu pale nyumbani wakuja kukusaidia hii mwili ukae vizuri. Mimi sijui, lakini na midawa dawa wanajua wenyewe. Basi wamehangaika, wamehangaika, wamehangaika kama mwezi. Sasa ndo kidogo sasa naanza kunyanyuka. Kunyanyuka. Umeona? Kunyanyuka huko sasa nikaambia sasa si ndio hivyo sasa. Bisali mizali hivyo na kujua sasa twendege mnipeleke hapo. Hamna kwenda. Sasa na mimi siendi peke yangu, siwezi kuja kwa Musa peke yangu, nashindwa. Basi toka mwaka juzi mwezi wa 3 ni hivyo hivyo mpaka mwaka jana. Ni hivyo hivyo sasa hospitali na dawa za kusugua. Hospitali sasa juzi jana nimwambia jamani, mbona sasa hivi naweza sasa amenibadilisha hapo Muhimbili kila leo. Hivyo nina dawa zile. Ndio maana nimekuja nayo. Hivyo leo nimekuja peke yangu. Watoto wanahangaika, simu nimefunga. Simu sitaki. Umeona? Kwa sababu mimi napambana, nipambane na hii. Ehe. Basi jana hiyo nawaambia wajukuu, naambia nyinyi, mimi leo kesho asubuhi kikicha tu. Mama peke yako? Nikamwambia peke yangu, kwa sababu nikikwambia nyinyi hamtaki. Basi leo asubuhi tu nimeamka, nguo tukupi leo kwenye nguo, nikamwambia mtajua wenyewe, wamenipa hivi nguo hizi na shindiaga nyumbani, wao wamekataa. Basi nimevaa hizi tu, umeona, kachukua hizo mdogo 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 mpaka Kimara. Nilikuwa na hela yangu 10,000 tu, nikasema inatosha hiyo. Umeona, watajua wenyewe kama watanirushia hela, kama hawataki, lakini mimi lazima nifike kwa Musa kwa sababu nateseka, silali. Unajua silali. Sasa leo mpaka nimetembea mpaka hivi natembea hivi, nasema basi. Nilikuwa najisikia hivi, nilikuwa najisikia sana. Muda ule tunaanza kutembea hivi pale tuibie, najisikia kama nikimbie kabisa, nikimbie mpaka wapi sijui. Umeona? Basi ndo muda ule sasa tunaanza kuomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Unaona, na dawa nyingi mpaka nimechoka sasa hivi na hizo dawa. Nimechoka sana. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Miezi mitatu, miezi miwili, miaka mitatu. Na midawa nimechoka Muhimbili. Ndo nakwambia leo kwanza, leo hapa nilipofikia ndo nimefika sasa hapa. Kwanza pale toka nilipofika pale na fimbo yangu, si unaona? Kwa shida, shida. Unamwambia kuna baba mmoja kanambia tukubebe mpaka ndani kule, nikamwambia ngoja nipambane ili, lakini sijielewi bado najisikia vibaya. Kwa toka muda ule sasa fimbo tumeiacha pale, mara nimenyanyuka nacheza, mara hivi, mara hivi, najiona mwili mwepesi, ndio mpaka pale mpaka saa hizi naona toka hivi tena si basi tena, na fimbo labda nitaiacha. Umeona? Kwa sababu mizali nimeanza huku tena basi, kwa sababu matatizo alishanikutaga miaka nyuma. Kwa Musa naenda hivyo hivyo, naenda peke yangu, naenda hivyo hivyo. Umeona? Ndo kidogo kumbe ugonjwa hautakiwi uache kwenda kwa Musa kila siku uweke unaenda. Mimi nilienda Tabora kufanya biashara tena, kuacha vile tu wamenipiga, ndo unaniona hivyo. Mimi najisikia vizuri sasa hivi hapa. Mizali nimesema hivyo, yani Mungu tena kashaniacha, niko vizuri tena.
Bibi hana habari kabisa. Hey. Yesu ametenda mema.
Tangu nimjue
Yes. Kwa nini wewe unakaa kwenye kiti chako